Ukweli ni lazima usikie ili ukahukumiwe vizuri, na ukweli ni neno la Mungu, hilo ndilo litakalo kuhukumu. Usikiapo geuka wewe, tubu wewe, sipambane nalo bali we tubu wewe. Usikiapo geuka wewe, tubu wewe, sipambane nalo bali tubu wewe. He, ukweli,
Ukweli lazima tuseme,
ukweli, he,
ukweli lazima tuseme,
kweli wa Mungu lazima,
ukweli wa Mungu Baba lazima tuseme,
kweli ni neno lazima.
ukweli ni neno lote lazima tuseme.
Woo! Kuna Mungu mmoja pekee,
Kumbukumbu la Torati 6:4,
naye ana nafsi moja pekee.
Wakorinto wa pili 5:18-19,
Nafsi hiyo ni Bwana Yesu Kristo.
Tito 2:13.
Ndiye Baba, ndiye Mwana, ndiye Roho.
Hiyo ni sahihi kabisa,
Nafsi tatu ni uongo mkuu wa kuzimu uloletwa duniani na kanisa la Kirumi.
ni uongo kabisa. Ndiyo,
Nafsi tatu ni uongo mkuu wa kuzimu uloletwa duniani na kanisa la Kirumi.
ni uongo wa shetani.
Ukweli,
Ukweli lazima tuseme, ukweli lazima tuseme, ukweli wa Mungu Baba lazima tuseme,
ukweli, kweli wa Mungu Baba, kweli ni neno lote.
ukweli ni neno lote lazima tuseme.
Haleluya.
Oh, lazima uisikie kweli mpendwa. Kweli ndio inayokuweka huru. Haleluya.
Mitume hawakuwa madhehebu, walikuwa ni Wakristo wa neno.
Hiyo ni sahihi. Matendo 11:26.
Hawakuwa na masikofu wa majimbo.
Hawako kwenye Biblia maaskofu wa majimbo.
Askofu alikuwa mchungaji, na juu ya mchungaji lilikuwa neno, na neno liliwajia manabii kina Paulo.
Ni sahihi kabisa. Halikuwajia wanathiolojia wala maaskofu.
Na juu ya mchungaji lilikuwa neno,
Neno lilimjia nabii Paulo,
na neno liliwajia manabii kina Paulo.
na wachungaji walilichukua kutoka kwa manabii na kufundisha watu wao.
Ukweli lazima, ukweli lazima tuseme.
Yes.
Ukweli ni neno, lazima ulisikie ili ukahukumiwe vizuri. Haleluya. Lazima tuseme. Wanawake hawapaswi kuhubiri wala kuwa mashemasi kanisani.
Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 34 mpaka 38.
Biblia ilisema wanyamaze.
Yes.
Ni aibu kwa wao kuhubiri. Simpi mwanamke ruhusa kufundisha wala kumtawala mwanaume.
Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12.
Mimi Paulo, simpi mwanamke ruhusa kufundisha wala kumtawala mwanaume. Mimi Paulo. Ukweli lazima, ukweli lazima, kweli wa Mungu Baba lazima, kweli ni neno lote lazima, ukweli lazima tuseme,
Kweli ni neno, lazima, ukweli lazima, kweli wa Mungu Baba lazima, Kweli ni neno lote, lazima.
hatutapatana juu ya kweli. Haidhuru askofu anasema nini, Ni lazima tukueleze ukweli wa neno. Haleluya! Hiyo ni sahihi kabisa.
Yes. Enyi wanawake, ni wakati wenu kutubu. Madhabahuni si mahali penu. Biblia imekataa kabisa mwanamke kuwa mhubiri, kuwa shemasi, kuwa kiongozi yoyote kanisani. Hiyo si neno la Mungu, ni mapokeo ya wanadamu. Hebu rudi kwenye Biblia sasa kama unataka kuingia mbinguni. Mungu akubariki sana. Asante kwa kunisikiliza. Haleluya. Amen.